Allahu Akbar, Allah la ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Hapa ni Bugayambelele, ni kijiji kilichopo ndani ya kata ya Mufti Hemedi bin Jumaa bin Hemedi al-Bukhari. Kijiji hiki kilipata mtihani mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 3 2024 baada ya mvua kubwa kunyesha iliyoambatana na upepo mkali na kuleta maafa na kuezua takriban nyumba 60 ikiwemo msikiti wa kijiji hicho na baadhi ya mifugo kupoteza maisha. Mara baada ya maafa hayo kutokea, Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya alifika katika kijiji hicho na kuona athari iliyotokea na uharibifu mkubwa katika msikiti wa kijiji hicho na kukuta Waislamu wa kijijini hapo wakiwa wameanzisha jengo la msikiti wa tofali za bloku na kuahidi kutoa mabusati pamoja na mifuko 10 ya simenti.
Kwanza nakupeni pole kupitia kwa shekhe wetu wa kata hii na kaimu shekhe wa wilaya. Hivi ndivyo ambavyo Mungu alivyopanga jambo hili litokee, na si kwenye msikiti tu, bali hata makazi ya watu vile vile. Nasikia kuwa jambo hili tarehe 3 upepo huo uliezua hata baadhi ya nyumba. Tena nasikia kuwa hata baadhi ya mifugo walikufa.
Naam.
Tena nasikia kuwa kuna kuku takriban 300 walikufa.
Naam.
Kwa hiyo nakupeni pole sana. Hivi ndivyo Mungu alivyopanga.
Na leo hii Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya, mzee wa kuahidi na kutekeleza, amekamilisha moja ya ahadi zake ya mifuko 10 na kuikabidhi kwa viongozi wa msikiti huo kijijini hapo.
Bugayambelele Nurul Huda, msikiti ambao tulipata mtihani katika mvua ambazo zilizonyesha, tukawa Mungu ametoa mtihani wa nyumba 60, kuku 300, lakini na msikiti wetu ukawa na wenyewe umezuliwa. Sasa alhamdulillah tunafanya juhudi ya kuhakikisha msikiti huu unasimama tena kwa bloko. Na mimi nikawa nimeahidi kwanza mabusati ya msikiti huu nitayatoa mimi utakapokuwa umekwisha.
Alhamdulillah.
Lakini pia nikawaambia ili msikiti huu uende haraka haraka nitatoa mifuko 10 ambayo ndiyo hii hapa.
Naam.
Nimetoa hii kutokana na kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anayesema kuwa badilika, jitambue, acha mazoea. Vitu kama hivi ndivyo vinavyopiga picha na kutoa picha kwamba tunaacha mazoea, tunabadilika na tunajitambua.
Juzi alikuja shehe wa mkoa hapa kuja kutembelea jengo letu hili hapa, pamoja na mambo mengi aliyokuwa ameahidi, aliahidi kukuleteeni mifuko 10 ya simenti. Alhamdulillah, kwa kuwa shehe ni mtendaji, anapoahidi kitu anaahidi kwa vitendo. Simenti hii hapa kaleta mifuko 10 kama alivyoahidi. Ehe, kwa hiyo amekuja kukabidhini rasmi.
Smau Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.